Hii ni sehemu ya sita, episode 6, umuhimu wa kufunguliwa kiroho kabla ya kufanikiwa. Katika episode iliyopita niliahidi kwamba kwenye episode hii nitagusa baadhi ya maeneo ambayo ni vifungo na watu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vifungo na watu hawajui, kutoka kwenye kitabu kile kile cha Warumi 7:19 na 20. Mtume Paulo anasema, lile nisilolitaka kulitenda ndilo nilitendalo, na lile ninalolitaka ambalo ni jema silitendi, baya nisilotaka ndilo ninalotenda. Sasa kuna kitu kinaitwa uraibu au addictions, uteja. Hiki kitu kimekamata watu wengi sana. Kuna vitu unashindwa kuviacha, umekuwa mraibu, umekuwa mteja, umekuwa teja wa hivyo vitu na havina faida. By the way, hauwezi kuacha kama usipofunguliwa. Wewe ni kweli umefanikiwa, lakini huwezi kuacha sigara. Inawezekana umetafuta sana dawa ya kuacha sigara. Huwezi kuacha pombe, umetafuta sana dawa ya kuacha pombe. Ngoja nikwambie, kuacha pombe huwezi pata dawa yoyote hospitali yoyote. Dawa namba 1, ufunguliwe kiroho. Dawa namba 2, ufahamu wako ufunguliwe, ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Jambo namba 3, nafsi yako kuwa huru. Tunapozungumzia vifungo, ni kazi za shetani ambazo zimejiambatanisha na maisha ya wanadamu. Tunapozungumzia wokovu, ni kazi ya Kristo msalabani ambayo imekuja kwa wanadamu na kuwatoa katika uovu, kuwatoa dhambini na kuwaweka huru. Kwa kazi ya Kristo moja ni kuweka huru, kazi ya Ibilisi moja ni kufunga. Sasa ninapozungumzia kufunguliwa, manake ni hii kazi ya Kristo ikuweke huru. Kwanza, kuwekwa huru mbali na dhambi. Pili, kuwekwa huru mbali na changamoto zozote ambazo ni matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mtu anatenda dhambi yeye. Dhambi yako inaweza kusamehewa, lakini matokeo ya dhambi ndiyo hicho kifungo ambacho kama isipohusika neema ya Mungu kukutoa hapo, huwezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huwa anaokoka anapoongozwa sala ya toba, lakini wokovu unakamilishwa kwa ujumla ya matukio ndani ya wokovu. Sijui nisemeje hapa, labda niweke lugha nzuri. Mtu wokovu unakamilishwa kadiri anavyozidi kuukulia wokovu, kadiri anavyozidi kukaa pamoja na Bwana baada ya kuokolewa, kadiri anavyozidi kukaa na kulijua neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Maana yake hili ndio linalotupa kuwa huru, lakini hili ndio linalotufanya kujua zaidi siri za ufalme wa Mungu. Hili neno la Mungu ndilo linalotufanya zaidi kumjua Mungu, na hili ndilo linalotufanya zaidi kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa mraibu, wewe ni sigara, hauwezi kuacha. Umepambana, umeshindwa, miaka imesogea, siku zimeenda, huwezi kuacha. Ndugu yangu, tafuta mtumishi wa Mungu akuombee ufunguliwe. Vinginevyo hiyo sigara haitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kweli unapenda kabisa usije ukavuta maisha yako yote, lakini akipita mtu amevuta, hata kama yuko mita 200, harufu kidogo unasikia uvute tena. Unasema mimi sitaki madawa ya kulevya, lakini kama saa kadhaa au siku kadhaa unaenda kurudia. Mimi sitaki uzinzi. Ukikatisha mahali penye makahaba umeshawanunua. Hizo ni addictions za ajabu sana. Wewe huoji. Watu wanaulizana, sigara imeandikwa ni hatari kwa afya yako, lakini bado anavuta. Kinachofanya avute hiyo sigara sio kwa sababu hajui hatari zilizoko kwenye sigara, ni kwa sababu amefungwa na hiyo sigara. Ndugu mpendwa, neema ipo. Yesu yupo kwa ajili yako. Wokovu ni kwa faida yako. Kufunguliwa ni kwa faida yako. Tafuta mtumishi wa Mungu akufungue, akuombee mbele za Bwana ufunguliwe. Zaidi ya yote, ujifunze neno la Mungu na kuukulia wokovu kwa faida ya maisha yako mwenyewe. Ukihitaji msaada zaidi, unaweza uka comment hapo. Ukishindwa ku comment, nitumie message moja kwa moja, nitakuja, nita reply kama ni kureply. Ikiwezekana weka namba yako hapo, nitakutafuta kwa namba ya kawaida, alafu tutazungumza zaidi. Pengine unahitaji ushauri, Pengine unahitaji mafundisho zaidi, unahitaji maombi, nipo kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana amenipaka mafuta. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane katika episode ya 7. Amen.